Naam, hii ni Distana Media kwa habari mbalimbali za ukweli na uhakika za kimichezo. Hujachelewa. Kama bado hujasubscribe chaneli yetu, bonyeza neno subscribe kisha alama ya kengele ili kuwa miongoni mwa wajanja wote wanaopata habari kwa wakati. Baki na sisi, hutajuta. Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani leo ni kutoka kunako ligi kuu ya NBC, ligi ambayo imekuwa ina viwango bora kunako ligi bora barani Afrika, ligi ambayo inashika nafasi yake kwa ubora katika 10 bora katika ligi ambazo zinatamba barani Afrika. Sasa habari ambayo tunakusogezea mezani leo ni kuhusu kuwafahamu wapachikaji magoli katika ligi hii ya NBC, ligi kuu ya Tanzania bara, ambapo kinara wa ligi hii ni Young African akiwa na jumla ya pointi 29, huku anayemfuata ni Azam Football Club akiwa na alama 19, na anayefuata katika nafasi ya tatu ni Simba Sports Club akiwa na alama naye 19. Ijapokuwa yeye Simba Sports Club bado ina mchezo mmoja mkononi katika ligi kuu ya NBC ili kuwa sawa na Azam pamoja na Young African ambao wao tayari walishakwisha kucheza michezo 9 kunako ligi kuu ya NBC msimu 2023 na 2024. Habari kubwa ambayo tunakusogezea mezani leo kunako ligi kuu ya NBC mara baada ya mzunguko wa raundi ya 9 ni kuwajua vinara wa upachikaji mabao kunako ligi kubwa hii hapa nchini Tanzania. Mshambuliaji anayeshika nafasi ya 10 kunako ligi kuu ya NBC msimu 2023 msimu 2023-24 katika upachikaji mabao ambaye anashika nafasi ya 10 ni anatoka kunako klabu ya KMC, ambayo klabu hii ina mchezaji huyu ambaye anashika nafasi ya 10 kunako vinara wa upachikaji magoli katika msimamo wa katika ligi kuu ya NBC Tanzania bara. Huyu si mwingine, anafahamika kwa jina la Waziri Junior akiwa amefunga jumla magoli 3 kunako ligi kuu ya NBC msimu 2023-2024. Anayeshika nafasi ya 9 ni anatoka katika klabu ya Mtibwa Sugar ya pale mkoani Morogoro, ambaye yeye pia ana jumla ya magoli 3 ambayo ameweza kuifungia klabu yake katika mechi mbalimbali ambayo imeweza kucheza Mtibwa Sugar. Huyu si mwingine, anafahamika kwa jina la Mateo Anthony, ana magoli 3 sawa sawa na Waziri Junior ambaye anashika nafasi ya 10. Anayeshika nafasi ya 8 si mwingine, huyu ni Prince Dube ambaye pia yeye ana jumla ya magoli 3 akiwa anatokea katika klabu ile ya wanalambalamba Azam Football Club ya pale jijini Dar es Salaam, maeneo ya Chamazi, katika klabu ya Azam Football Club. Prince Dube ana magoli 3 akiwa anashika nafasi ya 8 kunako vinara wa wapachikaji magoli katika ligi kuu ya NBC msimu 2023-24. Anayeshika nafasi ya 7 ni kutoka klabu ya Simba Sports Club akiwa na jumla ya magoli 3. Huu si mwingine, wenyewe hupenda kumuita wanalunyas Moses Phiri alimaarufu kama Jenerali. Moses Phiri ana magoli 3 akiwa anashika nafasi ya 7 kunako vinara upachikaji magoli katika ligi kuu ya NBC msimu 2023-24. Anayeshika nafasi ya 6 huyu ni Pacome Zouzoua ambaye anatokea katika klabu ya Yanga Sports Club, yeye akiwa ana jumla magoli 4 ambayo amefungia timu yake kunako ligi kuu ya NBC. Anayeshika nafasi ya 5 si mwingine, anatoka katika klabu ya Singida Big Stars. Huyu anafahamika kwa jina la Marouf Tchakei ambaye yeye ana jumla magoli 4 kunako ligi kuu ya NBC. Anayeshika nafasi ya 4 huyu si mwingine, anatoka klabu ya Azam Football Club akiwa ameifungia klabu yake magoli 5 katika magoli ambayo klabu hii imeweza kufunga kunako wapinzani wake tofauti tofauti. Huyu si mwingine, anafahamika kwa jina la Faisal Salum almaarufu kama Fei Toto, Zanzibar Finest kutokea pale Zanzibari. Anayeshika nafasi ya 3 kunako vinara upachikaji magoli kunako ligi kuu ya NBC Tanzania bara, huyu si mwingine ni waziri wa kazi maalum anayefahamika kama Maxi Mpia Nzengeli anayetoka klabu ya Young African ambaye yeye amefunga magoli 7 katika klabu yake hii ambaye anaitumikia Wanajangwani. Anayeshika nafasi ya pili kunako Kunako vinara wa upachikaji magoli msimu 2023-24 baada ya mzunguko wa raundi ya 9 wa ligi hii, huu si mwingine ni kutoka klabu ya Simba Sports Club anayefahamika kwa jina la Jean Othos Baleke, yeye pia akiwa na jumla ya magoli 7 kunako msimamo wa wafungaji bora katika msimu huu wa 2023 msimu 2024 katika mzunguko wa raundi ya 9, na anayeongoza katika wafungaji bora katika wiki ya 9 ya mzunguko wa ligi kuu ya NBC msimu 2023-24 ni kutoka katika klabu ya Young African, yeye pia akiwa na jumla ya magoli 7 akiifungia timu yake Young African. Huu si mwingine wenyewe hupenda kumuita Key Master Azizi Stefan Aziz Ki kutoka klabu ya Young African, yeye pia akiwa na jumla ya magoli 7 ambapo akiwa amefungana na wachezaji kama Jean Othos Baleke pamoja na Max Nzengeli wakiwa na jumla ya magoli 7-7. Je, nini mtazamo wako, nini maoni yako kuhusiana na ni nani ambaye ataibuka mshindi wa tuzo ya mfungaji bora kunako ligi kuu ya NBC? Shuka hapo neno kutoa maoni, toa maoni yako kuhusiana na mfungaji bora katika msimu huu wa 2023-24 kunako ligi kuu ya NBC Tanzania Bara. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.